Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kassim Kiduku amemwita kiaina Hassan Mwakinyo gym ambako anafanyia mazoezi wakati akijiandaa na pambano lake la kimataifa ambalo litapigwa tarehe 26 ya mwezi huu Desemba mwaka 2023 pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam, pambano ambalo limeandaliwa na Peak Time Media chini ya Meja Seleman Semunyu. Twaha Kassim Kiduku ameweza kuachia video fupi akionekana gym ya kisasa akifanya mazoezi na kocha wake na akiwa anamfundisha namna ya kuweza kurusha ngumi na mambo mengine. Baada ya kuachia hiyo video akawa ameandika na maneno akisema kwamba Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, na akasema tukutane tarehe 26, huku akiweka emoji za kuonesha bet zimejaa kweli kweli. Sasa baada ya kuachia hiyo video na kuandika ujumbe kama huu, wadau kwenye baadhi ya maoni yao wameweza kushuka chini na kuandika kwamba ni ishara tosha kwa Hassan Mwakinyo kuitwa pale gym ambako anafanyia mazoezi Twaha Kassim Kiduku ili aweze kucheza naye sparring kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Kama unafahamu, kwenye maandalizi ya mechi kadhaa mabondia huwa anajaribu kutumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa, na huwa anafanya sparring na baadhi ya mabondia na wadau wengine ambao wanawafundisha technique mbalimbali za mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo sasa baada ya kuonekana yuko kwenye vifaa vya kisasa, watu wamependekeza kwamba afanye sparring na Hassan Mwakinyo ili aweze kujiweka sawa kuelekea kwenye huo mchezo. Na hili limekuja kama jibu kwa sababu siku za nyuma tuliweza kumshuhudia Hassan Mwakinyo akiwa anajiandaa na pambano lake ambalo lilivunjika mwezi wa 9 mwaka huu 2023, naye alikuwa amejichimbia gym fulani pale Masaki, Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazoezi, na akawa amewakaribisha mabondia wa ndani ambao wanatamani kucheza na yeye, basi wafike pale Masaki waweze kufanya sparring, kwa sababu yeye alikuwa anajiandaa na mchezo dhidi ya Julius Indongo, pambano ambalo lilikuwa limeenda kinyume na makubaliano ambayo alikuwa amekubaliana na mapromota. Kwa hiyo sasa watu wameweza kuunganisha hiyo doti na kusema kwamba Twaha Kassim Kiduku kabla ya mchezo anahitaji sparring, na mtu ambaye anaweza kampa hiyo sparring ni Hassan Mwakinyo, kwa sababu Hassan Mwakinyo ni mpenzi wa sparring. Kwa hiyo ni heri Twaha Kassim Kiduku akafanya sparring na Hassan Mwakinyo, aidha aende kwa Hassan Mwakinyo au Hassan Mwakinyo aende pale ambako anafanya mazoezi Twaha Kassim Kiduku. Hili pia limeweza kuchagizwa baada ya siku za nyuma kwenye michezo kadhaa, hasa ule mchezo ambao Twaha Kassim Kiduku alicheza jijini Mwanza baada ya kupoteza dhidi ya bondia yule kutoka Afrika ya Kusini Asmail Wele. Wakati wa maandalizi yake hakuweza kuonesha picha akiwa anafanya mazoezi kwenye gym ya kisasa kama ambavyo safari hii vile tunaona akiachia picha akifanya mazoezi kwenye gym ya kisasa. Kwenye lile pambano tulimwona Twaha Kiduku ni yule ambaye alikuwa akifanya mazoezi magumu hasa ya kutembea huku akivuta gari, lakini pia tukawa tumeona baadhi ya picha akionekana amebebeshwa matofali na akiwa anapiga push up. Kwa hiyo sasa ilikuwa inaonekana kama ni njia za kienyeji, japo zilikuwa zinamsaidia kuelekea kwenye mchezo husika, lakini kwa sasa ameweza kuonyesha maendeleo kidogo baada ya kuonekana yuko kwenye gym ya kisasa akifanya mazoezi na kocha wake. Kwenye pambano lililopita baada ya kupoteza, watu wakawa wameweza kuzungumza mambo mengi sana baada ya kuonekana mbinu zake za mazoezi kama ngumu hivi. Watu wakawa wameweza kushauri vitu mbalimbali, wengine wakawa wanasema kwamba mchezo wa masumbwi kwa sasa unahitaji mwalimu mzuri ambaye atatumia mbinu za kisasa na sio kutumia technique za nguvu kama ambavyo alikuwa anaonekana akifanya mazoezi. Wengine wakifika mbali zaidi wakamtaka Twaha Kassim Kiduku aweze kubadili mwalimu ili aweze kupata mbinu zingine. Kwa hiyo yote haya yakawa yamezungumzika, mwenyewe pia akawa amejibu akasema kwamba mwalimu hawezi kumwacha na yale matokeo yalikuwa yametokea kama matokeo ya mchezo wa kawaida, kwa sababu akawa amewakumbusha kusema mbona game za nyuma niliweza kupata matokeo ya ushindi, kwa nini hili baada ya kupoteza watu wamezungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo ni mchezo tu wa kawaida kama ambavyo yeye pia aliweza kuthibitisha kusema kwamba ni matokeo ya kawaida, japo watu wakawa wameweza kumshukia na kusema kwamba mazoezi anayofanya ni mazoezi magumu sana ya kienyeji. Kwa hiyo alikuwa anatamani kuona akifanya mazoezi mepesi. Watu wakahisi labda mwalimu aliyekuwa naye mbinu zake zimeisha na nini, lakini mwenyewe amesema kwamba mwalimu wake yuko vizuri na sasa wapo kwenye gym ya kisasa akifanya mazoezi, na sasa wanamtaka afanye sparring na Hassan Mwakinyo. Nikusomee baadhi ya maoni ambayo watu walitoa baada ya Twaha Kassim Kiduku kuachia ile picha akiwa anafanya mazoezi kwenye hiyo gym. Enos Mara akasema hapo sawa, ila tafuta na mazoezi ya kutafuta wepesi kwa sasa, wala usisahau mbinu za watu warefu.
But so far so good. Akawa ameweza kuongeza pia emoji za moto kusema kwamba mambo yako vizuri. Kama unakumbuka vizuri pambano lake lile dhidi ya bondia Asmail Welem, Twaha Kasim Kiduku alionekana kushindwa kuwa na mbinu za kuweza kumwin Welem kwa sababu Welem alikuwa anatumia advantage ya urefu wake. Nadhani hii comment ya Enos amekumbusha lile pambano lililopita. Lakini pia akajitokeza Haj akasema hapo mzee unahitaji sasa sparring, na sparring ambayo itakufaa ni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Hii nadhani itakusaidia vya kutosha. Isa akasema kweli kabisa champion Hassan Mwakinyo anataka kufanya sparring na mabondia wa ndani. Nadhani kwa sasa hii itakuwa fursa kwako. Yes, haya ni baadhi ya maoni ya watu ambao waliweza kutoa. Kiduku anatarajia kupanda ulingoni Desemba 26 mwaka huu 2023 kwenye pambano la usiku wa mabingwa dhidi ya bondia Mohamed Sebiara, bondia huyo kutoka pale Uganda, pambano ambalo litapigwa kwenye ukumbi wa Bongo Plaza Dar es Salaam chini ya Peak Time Media. Hawa ndio waandaaji wa pambano hili. Kwa hiyo moto utawaka kweli kweli, na maoni ya wadau wanataka Twaha Kasim Kiduku waweze kucheza sparring na Hassan Mwakinyo kabla ya kuelekea kwenye tarehe 26 dhidi ya bondia huyo kutoka pale Uganda. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kuelekea kwenye pambano hili la champion Twaha Kasim Kiduku mwana Rubaha? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.